Nachukua nafasi hii kushukuru kampuni ya Bakex ambao wamejitolea kusaidia taifa la Kenya wakati tuko na janga kama ila COVID-19. Na tuliona tangu karibu wiki moja, wiki mbili iliyopita, walianza katika sehemu ya kati ya Kenya na wanaendelea kusaidia Wakenya ambao wanahitaji kubwa. Tunajua kwamba kwa wakati kama huu Wakenya wako wanapitia changamoto nyingi sana kwa maana ya ukosefu wa chakula. Kwa hasa wale watu ambao wanakaa katika wale walikuwa wanafanya vibarua, vibarua mingi vimesimama na hali bado watu wako ambao wanahitaji chakula. Kwa hivyo kujitolea kwenu tunasema asante sana.
It's at this time that we know who are our real friends, and as much as we do business, I think it is the right time for Kenyans to evaluate who was with them during very difficult moments. And this kind gesture by Broadways is actually, these are the kind of homegrown companies that we need to promote as Kenyans so that they can be able to even help us even during difficult situations. Otherwise, from Elgeyo Marakwet, we really appreciate this gesture because we are a neighboring county. We appreciate when people of Uasin Gishu benefit, we also benefit indirectly as a county.
We have supplied in different counties. I just mentioned that we, Broadways, donated 7.5 million to the national kitty. Then also 5.5 million, which was given to the Kiambu County government, and also have donated 10,000 balers, that is about 12.5 million shillings to the county, and Uasin Gishu happens to be one of them. We have subdivided the 10,000 balers to 500 to each county. So Uasin Gishu County is benefiting on 500 balers, which is about 695,000 shillings.
We've been able to get support from different partners, and this is to go towards those people who are helping us keep social distance and stay at home, and those who are supposed to be looking for their daily, day-to-day income and are not able to do that because of the situation. At least when we get partners like this, we are able to support them.
Tukitaka hii ugonjwa huu uishe, tufuate maagizo ambayo serikali kupitia Wizara ya Afya imetoa.